Kuambia watu wa Mbeere venye election yenye Gombere ilikuwa inaangaliwa, alafu watu wa Mbeere wenyewe hawakuwa wanaangalia chochote. Wakikuyu ni watu wajinga na vitambi zao, alafu wananga kiuno wanakanga tu kama flat terminal. Unaambia watu wa Mbeere hao ni wajinga bwana. Hebu Nuru Okanga, hebu sema.
Summarize, nataka niambie hawa watu wa Mbeere. Nyinyi watu wa Mbeere, mimi nawaomba kama Nuru Okanga, hii by election iko Mbeere kati ya Karish ya DCP na Mr. Wamuthende. Nataka niambie watu wa Mount Kenya, hii election ndiye ina determine. Hii election ita determine.
Hii election yenye Gombere ndio ingejulikana wapi Wakikuyu watakuwa position gani, wako upande wa Gachagua ama wako UDA, hatujui. Haya, angalia sasa hapa. DCP Rigathi Gachagua mwenyewe anasema nini? Ameshangaa sana na watu wa Mbeere.
I will be very surprised. I will be shocked. I will not understand the people of Mbeere. I would live here in shock that they all know that Ruto ordered the killing of our children. He ordered our children to be shot in the leg. He comes to Mbeere North. He brings a project and says, although I killed your children, although I say they be shot in the leg, this is my person. You elect him so that I can give you development.
Wamuthende kupita Mbeere North umejiletea shida moja kubwa sana kwa wananchi, because tunajua sisi hatukukuchagua na tunajua vile kuliendelea huko ndani ili ukachaguliwa. So watu wa Mbeere wamesema wanakuja kukusalimia, enda uwasikize. Jana walikuwa wameandamana huko town wakisema atuambie nani alimchagua, because hizi vitu zote zenye zilisemwa na Gachagua, Riggy G, zili happen exactly. Riggy G alituambia tu, mkatuma askari wenye wamevalia uniform na wenye hawajavalia uniform.
God have mercy upon us.
Hao wenye wamevalia uniform walikuja baadaye, hao wenye hawajavalia uniform wakaingia wakajifanya ma-agency. After wamejifanya ma-agency, mkatuma watu wakaleta chaos. After wameleta chaos, mkaweka ballot paper zenyu huko ndani. After mmeweka ballot zenyu paper huko ndani, sasa mkatuma polisi wakuje watulize ili tuone kama election zilikuwa zinaendelea poa. Tunajua hizi vitu zote, lakini just wait. Wamuthende watu wanakuja kukusalimia. Kweli ni watu wangapi tumeona wakisalimiwa? Wait for it.
Mbeere North ni mwatũgũithia mũno. Mnawezaje tuangusha hivyo nyinyi watu? Kai, ni kama hamjui Mungu surely. Yaani mna venye hii serikali iko, alafu mnaenda kuweka sijui ya Muthende sijui nini. Hapana. Ani kwanyu ndikanoka rĩngĩ.
Hii siasa ya Ruto bana ni ngumu sana. Hakuna siasa mingine ngumu sana sana sana. One of my friend alikuwa agent wa Karish. Kwa Mbeere North. Amekaa kwa polling station, amefungua WhatsApp group, wana communicate watu wa Karish. I'm telling you, ballot box watu walikuja wakapiga kura, hazikufunguliwa. Watu walikuwa hapo physical wakipiga kura. Time ya kufunga polling station ilipofika, si sasa ni counting, zilifunguliwa hapo wote wakiwa agents, wote wakiwa hapo. Hakuna kura iliingizwa, na watu wanasema ati kura iliibiwa ni uongo. Uliza hata agent wa DP na DCP walikuwa huko wote wakishirikiana. Ballot paper ikifunguliwa hivi, Wamuthende, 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 Wamuthende. Sasa hata unashangaa. Shangaa tu. Watu wa Mbeere North walipigia Wamuthende. Hakuna kura iliibwa. Social media isikudanganye. Maneno iko Mbeere bana, na siasa ya Ruto ni ngumu sana. I think inabidi tubadilishe strategy. Strategy hapa. Strategy hapa hapana. Strategy ni change.
Hata huku na sheria ingine kwa hapo nyuma. Kenya si ya sheria, ya sheria ni msimamo. Sheria ni msimamo inakata mbele na nyuma. Sheria ya msimamo inakata mbele na nyuma. Sheria ya msimamo inakata mbele na nyuma. Sheria ya msimamo inakata mbele na nyuma.
Andu ma Mbeere, andu ma Mbeere, andu ma Mbeere, kusema tu ukweli, watu wa Mbeere hizi elections zao zimeniuma. I'm not from Mbeere, but kwaria ũhoro wa ma nĩndaturwo tondu tell me why. Kitu nimekuja kuona ni eti social media mko na mdomo mingi sana. Kwa social media mnaongea, you can encourage someone, you can give people high hopes, mnapea watu high hopes, mnasema huyu ndiye tunachagua, huyu ndiye tunachagua, lakini vitu kwa ground very very different. I never saw this, sikuwa na expect kitu kama hii ita happen. Like mbona ime happen hivyo? Andu ma Mbeere ni mwatwika uru ona baria. Muruga uyu niwe turathura, alafu later mambo ina change, inageuka, inakuwa ni huyu mwingine. Like what? I never saw this coming, but kusema ukweli imeniuma.
Good morning, good morning, good morning. The people of Mbeere have made their choice and Wamuthende it is. Congratulations to the people of Mbeere. Am I mad at them? No. Am I disappointed? A little maybe. Kidogo tu. But there are always two things that I've always said na mnanitukana sana. Number one, the cancer of Kenya is the Kenyan voter. Haikuangi politicians. No. Cancer ya Kenya ni Wakenya wenyewe. Yeah? And poverty isn't even the real enemy here, my friends. The real enemy here is ignorance and greed. Because tell me why you'd sell your future, your child's future, juu ya sukuma ya mbao, chips kuku na lollipop. The cancer of Kenya is the Kenyan voter, not the politicians. Those politicians are a mirror of who we are. They are the face of who we are as a people. Ukiona Kawanjiku hapo, he represents Kiambaa. That is how the people of Kiambaa, they behave the same way he behaves. That is why they voted him in. Ukiona Wamuthende hapo today is because that is the face of the people of Mbeere North. Number two, nimeishi kuambia my mates, the so-called Gen Z, are not a block you trust. Nimeishi kuambia hawa watu, they won't change without putting in any effort. Nimeishi kusema munanitukana. You see now, how many Gen Zs did you see in the voting lines huko Mbeere? Hakuna, hawakuenda kupiga kura, and they exist anyway, and they won't change. Well, I've always maintained Gen Zs are not people you trust. When it comes to decisions in this country, please, the older generations take over. Don't trust these people. Musiachie hii nchi Gen Z, na nimeishi kusema. And I've always maintained they are my mates, but I know them. So the people of Mbeere North, mutoke, msherehekee your MP elect. Stop behaving like you did not elect him. Please celebrate. All the best. I wish you all the best. Mkirudisha pesa ya wenyewe ya campaign na pesa yenyu ya CDF. Yes. All the best. Kitu ya mwisho, ningekuwa mimi ndio mtu naulizwa United Opposition, don't go fighting that win in court. Don't fall into that trap. Waachieni tu. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Let us just accept we lost and life goes on. Kitu ya mwisho, munitafutie shati ya DCP ama muniambie mahali nitatoa, because it's now time I wear it proudly and loudly.